So thank you very much and welcome to KENBENS Media TV, where we tell African stories the African way. Na leo hii tumekuja katika mtaa wa Pipeline kukutana na mwanadada mmoja ambaye huanga kazi yake anafanya kazi ya kuuza nguo za kutoka kule Gikomba. Yako ya Gikomba ilikuwa aje?
Si mbaya, iko sawa, isipokuwa huko kuna matope tu kidogo.
Matope ni mingi huko?
Mingi sana.
Aha, na ulikuwa umevaa gumboot ama ilikuwaje?
Sikuwa nimevaa gumboot. Unaona miguu ziko na matope.
Oh, na hii kazi ya kuuza nguo hizi za Gikomba umeifanya kwa muda wa miaka mingapi?
Sasa hii niko na miaka 2 sasa kama nimeanza kuendea nguo Gikomba na inanipeleka poa, si mbaya. Juu siwezi kuja hapa nikose kakitu kangu kwa siku.
Kuna wakati Gikomba hakukuwa na nguo kabisa, mlikuwa mnafanya nini?
Eh, hiyo wakati tulienda tukakuwa tu watulivu mpaka nguo zikarudi. Ukienda unapata kamoja, unakosa, unarudi tu hivyo. Sasa tukaenda tu tukakuwa watulivu mpaka vyenye zilifungwa zikafunguliwa. Sasa ndio tukaendelea na kazi.
Siku yako ya kazi inakuanga vipi? Huanga unaanza vipi asubuhi mpaka jioni ndio umalizie?
Sasa after nikitoka soko, nikikuja nifungue, ni kukaa tu kurelax tu.
Anza na unaamkanga saa ngapi asubuhi?
Oh, kuamka. Kuamka naamka 6 ndio niprepare mtoto nimpeleke shule. Kama kwa saa hivi mtoto anaenda shule, obvious ninachelewa sana na kuenda. Sasa nikiamka 6 napanga mtoto by saa 1 nakuwa nishamtoa, mi naenda soko. Nikifika soko naendeanga zile kamera kamera hizo za asubuhi, hizo zimekatwa saa hiyo hiyo ndio nipate kamera.
Kukatwa sasa ni bale, unaongelea mambo ya bale.
Eh, nangoja mbele nikatwe. Unaona? Sasa nichague, si unaona hizi ni kali kali zote, unaweza dhania ni mpya. Hizo sasa ndizo tunaitanga kamera. Nikimaliza kuchagua sasa, after that nakuja, although ina take kama huko kwa soko utachukua muda ndio utachukua nguo mahali pamoja. Unaenda hapa upate mbili, uende pale upate tatu, uende pale upate moja, na pahali unaenda unakosa. Sasa unaweza kaa hata 5 hours kwa soko ukizunguka huko upate ile kitu kamera ile unakata. Unaona? Sasa after that ukimalizana na mambo ya huko, sasa ndio nikuje nifungue, tuseme kama hii masaa umeniona sasa, nikuje nifungue niendelee na masaa yangu ya saa 10 ifike, nichukue mtoto wangu nikae hapa mpaka jioni, sasa ndio nifunge.
Oh, sasa ndio ufunge jioni eh? Customers wako ambao ama wateja wako ambao huanga wanakuja kununua, unaweza sema ni wateja ambao wako na pesa sana ama ni wa katikati tu?
Acha tuseme makastomers wangu ni makastomers yani ya aina ya kila mtu, ni wale wenye wako kiwango ya chini na wenye wako hapa katikati. Pia sitasema ni wale wa high class sana, ni hao tu wenye tuko hapa katikati. Pia mahali penye tuko ama hiyo class yenye wako ndio wana afford na wanafika nguo bei.
Kwa nini unauza nguo za wamama peke yake? Kwa sababu tukiangalia tunaona ya kwamba nguo zako zote ni kama unauza za wamama peke yake.
Za wamama peke yake. Hizi nguo ziko hivi, hizi fur tunaziitanga fur jacket ama fur coat. Hizi mingi ziko na za wamama, hakuna za wanaume, mingi ni za wamama. Kwa hizo mbeli wanakata mingi zinatoa za wamama, unaona. Na pia sasa wamama wanapenda hizi manyoya manyoya. Sasa wanaume zenye ziko ni hizi college, hizi majacket na huyo kila mtu ako na taste yake, unaona. Eh, sasa mimi huuza hizi za wamama, lakini ingekuwa kuna za wanaume bado ningekuwa naleta, lakini hizi fur sina za wanaume, ziko na za wamama.
Wamama peke yake. Na hii kazi ambayo unasema ulianza miaka kama 2, before uianze ama kabla uanze hii kazi, kuna kazi ingine ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nauza hizi mpya tu, nilikuwa nauza slippers, hizo viatu na za watoi mpya, lakini nikatoka huko nikaingia kwa mtumba. Juu mi nilifurahia na hizi nguo za mtumba kwa sababu zinaenda kila wakati na Tuseme for example, nguo mpya mtu huvaa sana sana wakati anaenda pahali, lakini nguo mpya watafford kununua juu nguo ikikufurahisha wewe utaibuy uvae ya kushinda na kutoka toka, unaona? Na pia hizi bado zinakaribia mpya.
Ulipomaliza shule form 4, kuna kazi ingine maybe ulikuwa unataka kufanya ama kuendelea na masomo lakini ukajipata mahali?
Mimi kazi ingine yenye ningependa kufanya ama yenye nilianza vyenye nilitoka nyumbani, niliuza muguka. Pia hiyo kazi hunifurahisha. Muguka na miraa hunifurahisha. Lakini sasa na kivyangu pia ningependa kuuza. Lakini sasa kunalingana na sasa kenye ilifanya nisifanye hiyo kazi ni mzee. Alikataa, unaona, juu si Mmeru. Sasa alisema hiyo kazi haimfurahishi, nichague kazi ingine yenye naweza fanya, unaona?
Ya kufanya.
Nikaamua kuuza nguo.
Wakati ulikuwa unauza muguka, ulikuwa unaonja kidogo?
Kuonja lazima.
Lazima uonje ndio kazi.
Kuonja lazima juu kutoka nyumbani, mahali penye nimelelewa. Obvious tunaikulanga sisi, hatuonangi kaa ni kitu, yani kitu funny, huwa tunaikula watoto, wamama wote, wazee. Sasa hiyo si funny kwangu, nilikuwa naonja.
Kama ni mtu wa kukula miraa.
Sasa labda venye aliona juu ya hiyo kuonja onja, akaona atachukuliwa hatua.
Haya, msichana ambaye ako hapo nje leo hana kazi ya kufanya, pengine anasema hakuna kazi, unaweza mwambia nini?
Mimi ningemwambia atokelezee na ache kuzubaa. Sasa kama hustling ni mingi, kuhustle kazi ni aina mingi, unaona? Atokelezee kama amekosa kazi ya kuajiriwa, abebe tu vitu twake auze. Kama ni nguo kama hizi, anaweza enda soko, achukue, achague hizo nguo za mtumba, abebe aende akizunguza akiuza. Ama atafute kazi yeyote tu, si lazima aajiriwe. Juu unajua siku hizi masomo, watu wamesoma na ni wengi wamesoma. Sasa kulingana na vile tumesoma sisi wote, hatuwezi pata hizi kazi za kuajiriwa sisi wote. Lazima bado tu hustle. Ndio kila mwenye amekaa tu pale pale ameajiriwa na yeye apate. Juu unajua kama tukisema for example, kuna wenye kama saa hii wanaweza hitaji hizi sweta, unaona? Na hawafiki hapa. Mtu anaweza zunguza apelekea yule mwenye amekaa pale kwa duka.
Ah, asante sana. Asante.
Poa, asante pia.
Au kutuambia jina lako?
Mimi naitwa Maureen Kinya ama Mama Jane.
Ah, asante.